Wenye moyo na wito.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi awali ya hapo, basi baba paroko na baba askofu, mimi nashukuru. Hili ndio jengo letu, tumepambania miaka 17 mpaka tumepaua, mpaka sasa tuna mwaka 18. Na changamoto tulizonazo sasa hivi ni kuhusu ukarabati wa humu ndani. Bahati nzuri milango tumeshaipata, ni bado sasa kupiga floor na kuweka sawa na madirisha, na ndio changamoto tuliye nayo baba askofu. Lakini mpaka sasa tupo kwenye mchakato hiyo ya kupambania ili kwa ajili ya kuwezesha hili zoezi. Na cha pili basi, sisi wana Kigango tuna zawadi tuliyoiandaa baba paroko, tutakukabidhi. Kuna wazee ambao tumewaandaa kwa ajili ya hiyo zawadi, watakuja mbele na hiyo zawadi yao ili asante yetu wapokee baba askofu. Asante.
Asante sana.
Kristu tumaini letu. Basi mkalete ile zawadi.
Huo wimbo mliouimba huo sio tu wimbo, ila ni kauli mbiu. Kanisa litajengwa na waamini wenye moyo na wito. Na hapa mmeshaonyesha kuwa ninyi mna moyo na wito. Kwa hiyo tujitahidi sana kuhakikisha kuwa jambo hili tunalifanya kwa moyo na kwa wito. Zamani watu tulitegemea sana watu watujengee kutoka nje, lakini sasa hivi ni nguvu zetu za ndani sisi wenyewe. Lazima tukusanye vizuri. Kwa mfano, tukusanye sana fungu la 10 ambalo sehemu nyingine inaenda kwa ajili ya maendeleo na sehemu mbalimbali, lakini sehemu nyingine inabaki kwa ajili ya maendeleo ya huku. Kwa hiyo tujitahidi sana, tukikusanya vizuri fungu la 10 tunaweza tukafanya mambo yetu vizuri zaidi. Sawa jamani? Lakini la pili ni kuhakikisha kuwa kila mmoja anajitoa kwa ajili ya hapa. Na wapongeza sana, miaka 17 lakini mmefikia hatua nzuri. Hatua iliyobaki basi ni kupambana pambana. Na sisi hata kama tuna kidogo cha kusaidia tutawasiliana na baba paroko tuone, kwa sababu lakini kwanza jitihada itangulie kubwa kwanza ya kwenu. Mnaposema hivi kuwa mnataka kuweka hapa sakafu hapa, lazima tufike hatua tuseme hivi kuwa ninyi mna kiasi gani, mnapungukiwa kiasi gani. Lakini sasa ukiona kuwa inapungukiwa nusu, hapana, kwa sababu kwingine kote ni mmoja, kwa sababu sisi tunazunguka jimbo zima na vigango vyote. Kwa hiyo hata kama mmepungukiwa, tunaweza kusema hivi kwa jamani, sisi nguvu yetu tutatoa mifuko 10 ya simenti, mengine na ninyi wekeni nguvu yenu. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza jitihada yenu kubwa ionekane. Ikishaonekana kubwa, mmepungukiwa sehemu kidogo, na sisi sasa tunaongezea ili tumalize hii, tuangalie swala lingine. Ila kwa kweli napongeza kwa jitihada nzuri na kubwa ambayo mmeifikia mpaka sasa. Na sasa hivi hatuombi tena huko nje. Hakuna mradi wowote wa kanisa unaokubalika nje ya nchi. Miradi yetu yote ya kanisa tunaijenga sisi wenyewe humu humu ndani kwa nguvu zetu. Na ndio maana kuna padri mmoja yeye katika parokia yake ameweka kauli mbiu, anasema hivi kuwa kujitegemea kunaleta heshima. Kujitegemea kunaleta heshima. Kuombaomba kuleti heshima. Hata katika familia zetu jamani. Ukiona familia kila siku inaenda inaomba chumvi, inaomba unga, inaomba maharage, inaomba nini, inaheshimika hiyo? Haiheshimiki. Kwa hiyo na sisi tuache kuombaomba sana, sisi tuzame katika kuhakikisha kuwa kanisa letu tunalijenga sisi wenyewe. Ila najua kuwa katika jitihada kubwa ya kujenga kuna nguvu zinapungua, si ndio jamani? Pale panapopungua sasa ndio mnaongeza, mnaomba basi mnasapotiana wote ili mambo yaende sawa, wapendwa. Jana tulipita kule Igede, tumekuta wao ndo yani hata tofali moja hawajajenga, wana msingi tu wameujenga hivi, lakini ni mzuri, wamejitahidi. Wako wachache lakini wanajitahidi, wanashikamana. Mimi naomba kuwa lazima sisi wote wanailasi tuwe na umoja na mshikamano.
Kati yetu sisi na paroko wetu, ili tuhakikishe kuwa kutoka hapa tulipo tunakwenda mbele tena kwa spidi. Sawa jamani? Tutafanya? Tutafanya eh?
Ndio.
Haya, kama mtafanya, tunapokuja mwakani tukute tena kuna mabadiliko fulani. Unajua ninyi watu wa parokia hii ya Mbuga, nyinyi watu wa Ilasi nyinyi mmepata bahati kubwa. Unajua mwaka ambapo wengine huko kanda za chini wakikosa chakula kwa sababu ya ukame.
Niombe tuketi, wengine tunaweza kuketi tu.
Miaka mingine ambayo watu wengine wanakosa chakula kwa sababu ya ukame, ninyi huku mnapata. Wengine wakipata sana chakula kwa sababu mvua zimekuwa nyingi, ninyi huku mnakosa. Uongo ukweli?
Kweli.
Mwaka huu tunamwambia nini Mungu kwa ajili ya haya tuliyofanyiwa?
Asante.
Si tunamwambia Mungu asante?
Ndio.
Kwa sababu tumepata. Ametupa yeye, amefanya kuwa mvua iwe ya wastani na sisi tuvune vizuri, si ndio?
Ndio.
Sasa tunapofanya hiyo shukrani, tufanye shukrani nzuri. Mimi ninachowaomba ni hicho. Baba, umeshafanya shukrani?
Ndio.
Umeshapita eh? Ah, na mambo mazuri.
Wamejitahidi.
Paroko wenu anawatetea tetea eh? Paroko anasema jitahidi jitahidi. Lakini yule atakayeguswa, anasema yule atakayeguswa anasema hivi kuwa ana mpango wa kumuongezea Mungu. Atakayeguswa akisema ana mpango wa kumuongezea Mungu, amuongezee kwa ajili ya kanisa hili. Kwa sababu hatuwezi kujua mwakani, na chochote baba ukipata cha ziada hapa kiwe kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Yaani kisiingizwe kwenye kazi nyingine yoyote. Yaani wakiamua kuongeza shukrani yao kwa Mwenyezi Mungu kwa jinsi Mungu alivyowakirimia mwaka huu, basi kiwe kwa ajili ya kanisa. Iwe ni debe, debe mbili, gunia, magunia na nini, lakini yawe kwa ajili ya maendeleo ya kanisa hili. Na ninaomba basi kuweni wakarimu. Sawa? Kuweni wakarimu. Mtoe mazao au mtoe pesa au mtoe mifugo au yaani unaweza ukatoa hata kama una njiwa nyumbani, wewe toa njiwa, una kuku mtoe, una mbuzi mtoe, una ng'ombe mtoe, una chochote. Unasema hivi kuwa mimi namjengea Mungu, nataka kuweka alama kubwa katika kumjengea Mungu. Mwakani tukija hapa tukute kuwa wala kuna maendeleo fulani mengine, si ndio jamani? Na wakati mwingine wa ziara baba, tukija tusali hapa pia nyingine, watu wa vigango vingine waje hapa. Tusali hapa ili kuhamasisha hapa pia paishe haraka. Mimi natamani sana kuwa hapa tumalize. Nyie hamtamani?
Tunatamani.
Sana?
Sana.
Basi tujitahidi, kila mmoja ajitoe kwa moyo na imani, mtajitoa wapendwa.
Ndio.
Nyie hamjawahi kushindwa watu wa Ilasi. Labda leo mniambie kuwa mnataka kushindwa zoezi hili.
Hapana.
Hamwezi kushindwa.
Tunashinda.
Mtashinda. Na Mungu nawaomba awajalie kweli mshinde vita hii dhidi ya ubinafsi na uchoyo. Kwa sababu kikubwa, unajua hapa tunaweza tukafanya hata mwezi wa 12 usifike. Yaani tukijitoa hapa hata mwezi wa 12 unaweza usifike, tukamaliza hapa. Wote tukifungua mioyo, tukafungua gara zetu, tukafungua, tukamwambia hivi kuwa Mungu ni wa thamani pia. Familia yangu ni ya thamani, lakini na Mungu ni wa thamani sana. Si ndio wapendwa?
Ndio.
Asanteni sana, nawashukuru sana kwa wema, kwa upendo. Lakini nawashukuru sana pia kwa kutupokea. Mmetusubiri, mmekuja hapa, mmekuwa wengi, tumefika kengele mmegonga, tuje tu tusalimiane vizuri. Hii inanipendezesha sana na kufurahi sana. Na nitapeleka salamu huko kote nitakakoenda, kuwa wana Ilasi bwana si mchezo. Asanteni sana. Basi sasa tusali, tulibariki jengo letu na sisi wengine wote.
Na kwa sababu mmeniambia mna zawadi, sijui ndio huyu mnyama anayelia. Hana siri huyu. Basi baba aongee kwanza alafu ndio tubariki. Tuketi.
Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza tumshangilie Baba Askofu. Mwashamu Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Henry Kibozi. Tunashukuru sana kwanza kwa kukubali kupita katika kigango hiki na katika njia hii kuangalia walau tunafanya nini katika parokia ya Mbuga. Na basi kama ulivyojionea tunashukuru, lakini tunashukuru kwa jinsi ambavyo umetupa neno la kututia moyo, kututia nguvu. Na wenyewe basi wameanza na katika wimbo wao wamejianzishia na kauli mbiu humo humo, kanisa litajengwa na wenye moyo na wito, si ndivyo?
Ndio.
Tunashukuru zaidi kwa kuwa umetupa ruksa kwamba kile ambacho kama mtu angeweza kupenda kuendelea kutoa kwenye shukrani ile ya mavuno, nilisema ndio wametoa toa kwa sababu sio kawaida yao kutoa gunia 4. Mwaka huu wametoa gunia 4, lakini mara nyingi huwa wanatoa 7, 8 kuendelea huko mbele. Lakini mwaka huu sasa sijajua labda ni kwa sababu ya hali na mambo mengine, lakini tunaweza kuanzia kwenye 4 4 pale pale, ili kwa sababu Baba Askofu ameshaturuhusu kwamba hata kama basi tutajitoa kwa mazao, kwa vitu vingine kama alivyotushauri, tuweze kujitoa kupitia hivyo ili tufanye kitu kingine hapa. Maana yake hicho sasa hakitakuja parokiani wala hakitaenda jimboni kadiri ya ruksa ya Baba Askofu. Si ndivyo jamani? Kwamba hicho ndio kinaweza kutusaidia kutusukuma. Ndio hicho. Na wakati huu na mimi mwenyewe nitakuwa naendelea kumpa taarifa za maendeleo yanayoendelea hapa kigangoni kwetu. Sana sana nizidi kusema asanteni, asante mama, ndo mama mwenyekiti wa kigango hiki. Katekista yuko wapi? Katekista upo huyu, upo huyu. Mzumbe simama. Kuna wale viongozi wa makatekista mketi. Viongozi halmashauri kigango. Ndio. Wapo hao. Tuwapongeze jamani na wenyewe kwa jitihada na kutuhamasisha. Kimsingi kwa kweli viongozi hawa pamoja na wanakigango, Baba Askofu, wamekuwa na bidii katika miaka hii miwili. Kipindi cha nyuma walikuwa wanaendeleza, lakini katika miaka hii miwili kwa kweli kumekuwa na hali na mwamko mkubwa katika kujitoa katika masuala ya kanisa. Naamini hawatalegea na watazidi kuendelea kusonga mbele katika maendeleo ya kanisa. Naombeni tuketi. Sasa Baba Askofu, nikuombe sasa nikualike kwa ajili ya kubariki kwanza kanisa, alafu na zawadi hiyo ambayo umetoa.
Wala sasa tusije tukaelewa tofauti kuwa kile chochote mtakachoendelea kukitoa kuanzia sasa, yani kwa mwaka huu, kibaki hapa, kikusanywe vizuri. Hata mkiamua sasa hivi kuanza tena upya, yani mkiamua kuanza upya kuanzia katika ngazi za jumuiya, mseme labda mna jumuiya ngapi hapa? 5. Mseme jamani, tujitoe, kila jumuiya itoe gunia hizi 2, tunapata gunia zetu 10. Kama tunapata gunia 10, hizo zisiende parokiani. Mtatafuta wateja, mnauza, mnaanza kazi hapa. Alafu mnaongeza na vitu vingine sasa. Una mayai unaleta, una nini? Sasa mayai kwa vile mwenye uwezo wa kuyanunua yale anunue, ambaye hana atampelekea paroko kule atampa hela. Ila tuhakikishe kwa mambo yanaenda hapa. Ila ni hiyo hiyo inayoonekana kwenye shukrani ya mazao ya mwaka huu. Tusije tukaingia mwakani tena tukasema kwa shukrani ya mazao yote ibaki hapa. Sawa eh? Wala paroko asije akasali misa hapa mkasema vipaji vyote tunatoa mwaka huu, sema tayari tulishasema vinabaki hapa, vibaki hapa. Hivyo hapana, ni shukrani ya mazao ya mwaka huu. Kwa hiyo tuone kuwa Mungu ametujalia, tuanze hapo vizuri. Sawa eh? Haya, tusimame.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa siku zote na milele. Amina.
Mungu mwema na mkarimu, kwa wema na upendo wako mkuu umetujalia akili na nguvu. Wanailasi wamekujengea nyumba ambayo wanataka kuwa waje waongee na wewe kwa faragha. Uguse familia zao, uguse maisha yao, uguse watoto wao, uguse kila kitu ambacho wanakifanya katika maisha yao, mifugo yao, mashamba yao, mazao yao, na wanakurudishia sifa na utukufu katika hayo yote ambayo wewe umewatendea bure pasipo mastahili yao. Wanaomba neema na baraka katika jengo hili, katika mifugo, katika mazao, katika familia na katika kila kitu wanachokifanya, ili kiendelee kuwa chema na kizuri na kiweze kuwasaidia kuwa karibu zaidi na wewe kwa upendo mkubwa. Basi kwa wema na upendo wako huo, tunakuomba ulibariki jengo hili la kanisa, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukabariki na ule mfugo pale na mazao na familia zetu na sisi wenyewe, ili haya yote tunayoyafanya yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako